Kampuni ya upandaji wa miti TANWAT wilayani Wanging'ombe mkoani Njombe imetozwa faini ya shilingi milioni 50 ndani ya siku 7 na kutakiwa kurejesha hali ya mazingira iliyokuwa awali baada tu ya kupanda miti isiyo rafiki kwenye chanzo cha maji cha Mto Mbukwa. Gwalugano Mwakalobo anasoma taarifa ya Ntevashima Edward aliyoko mkoani Njombe.
Ndani ya kijiji cha Mgate, Waziri Makamba anaonekana akiendelea na ukaguzi kwenye chanzo cha maji cha Mto Mbukwa eneo hilo.
Sasa bwana mkubwa yuko wapi? Bwana, nyinyi mmekaidi serikali. Hamna lugha nyingine yoyote.
Ukaguzi huo wa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano January Makamba ni katika mwendelezo wa ziara yake mkoani Njombe. Baada ya kukamilisha ukaguzi katika chanzo hicho na kujiridhisha, haya ndiyo mambo aliyobaini.
Sasa bwana, sisi tutawapa adhabu tena kubwa kwa kadri inavyoruhusiwa na sheria yetu.
Tunakamilisha mheshimiwa. Tunakamilisha mheshimiwa, eneo lililobaki ni dogo sana.
Hapana.
Tulianza huko ambako kuna source ya maji kabisa.
Mmepewa taarifa tangu mwaka 2013.
Eneo lililobaki ni dogo sana hili la
Sikiza bwana, ngoja mimi nazungumza. Sawa? Mmepewa taarifa tangu mwaka 2013. Ndio barua ya kwanza nimeiona. Kwanza mkujibu, mkaandikiwa nyingine 2014.
Na hapa anataja hatua zitakazochukuliwa na serikali dhidi ya kampuni hiyo ya upandaji wa miti TANWAT.
Kwa hiyo mtafahamu mambo matatu. Fine, mtaondoa miti hii, alafu mtapanda miti rafiki katika kando kando ya bwawa hili. Hayo ndio mambo matatu ambayo lazima mfanye. Kwa hiyo fine huwa wanaambiwa ngapi? Siku 7, sio? Siku 7, ndani ya siku 7. Miti hii tunawapa wiki moja, wiki mbili. Mioga na izima mmeitoa.
Lakini baada ya maamuzi hayo kutolewa na waziri, hii ndio kauli ya meneja wa kampuni ya TANWAT Joseph Shirima.
na tunaendelea kuhifadhi kwa kadiri ya uwezo wetu. Shughuli za msituni ni tofauti na shughuli za shamba. Kwa hiyo tunajaribu kuondoa kwa awamu. Tulianza mwaka jana na mwaka huu tuko almost 75% tangu tulianza kuondoa hizi haya makaa yaliyoko humu ndani. Kwa hiyo sijui tutajaribu kujadiliana na uongozi tuone tunafanyaje.
Kampuni hiyo ya upandaji wa miti ya TANWAT imeamuliwa kulipa faini hiyo katika kipindi cha wiki moja na kutakiwa kurejesha mazingira ya chanzo hicho kama ilivyokuwa awali ndani ya wiki 2.